Na mpenzi mtazamaji, tayari tuko hapa jijini Mombasa kwenye chuo kikuu cha TUM ambapo ule usajili wa wapigaji kura unaendelea kwa sasa, ambapo wapigaji kura wameweza wale ambao wanasajiliwa ili kupiga kura wameweza kujitokeza kwa wingi, na pia vile vile wale maafisa ambao wanashughulikia swala hilo pia vile vile wako hapa na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina anaitwa Nicholas Nziuko, chairperson Power Group. Power ni Powering Ambition with Action. Na kwanza nataka kuanza na kushukuru IEBC kwa sababu kama group ya Power tulijitolea tukaenda kuzungumza na IEBC ili waweze kuja mashinani, kwa sababu tulikuwa tumezungumza na vijana wengi, vijana wengi wakalia, kwa sababu ukiangalia huku Mombasa kule headquarters ya IEBC ni mbali, na kwa sababu ile ya nauli inakuwa mingi, vijana wengi wanakuwa wanataka kuchukua kura lakini hawana uwezo. Tukajitolea tukaenda tukazungumza nao na walikubali, wamekuja mashinani. Kama unavyoona leo inaendelea, vijana wamejitolea kwa wingi hadi inabidi wale watu wa IEBC watafute ile backup ndio waweze kuendelea kuregister vijana. Sasa hivi vijana pia wamefurahia na ni wengi pia wengine, vile ukiangalia hapa nyuma unaona zoezi linaendelea na wako kwa wingi na kuna wengine wako kwa njia. Kwa hivyo tunafurahia sana kwa sababu ya matokeo ya leo. Leo ndio siku tumeanza ili tuweze kuonesha kuwa vijana wanataka kuregister kura na tunaendelea kulingana na vile wanajitokeza. Kwa hivyo ni kuangalia leo ndio siku ya kwanza.
Umefikia wapi kuhamasisha jamii?
Pia ukiangalia kule kwa mtandao kila mahali na huku mashinani tumezunguka sana kuweza kuhamasisha jamii umuhimu wa kuchukua kura, ndio pia ikifika ile mwaka wa 2027 waweze kuhakikisha wameweka viongozi ambao wanafaa. Na unaviona wanajitokeza na wamekubali na wamesikiza wito wetu.
Uko sawa? Yeah. So my name is Patrick Nyakundi, mmoja wa viongozi wa Power. So hivi leo tuko hapa Technical University Mombasa kwa vijana comrades kuchukua kura. Ukiangalia huku Mvita, the nearest IEBC office ilikuwa ni Kizingo. And sisi kama viongozi wa Power, we took the initiative, tukaenda tukaongea na wao, tukawaambia kuje kwenye comrades wako. Juu ukiangalia wengi wao ni wanafunzi na ni wale first time voters. Wengi wao hawana ile fare ya kufika mpaka Kizingo, lakini we did a negotiation with the IEBC RO wa Mvita, akakubali kuja kuwafanyia hapa hapa tu. Ukiangalia saa hii tangu tuanze hii exercise asubuhi kufikia saa hii around 120 comrades already washa register na wengine bado wanaendelea kukuja. So tunaambia comrades wale wenye wako hostels, wale wenye wako hostels za nje na za ndani wakuja wachukue kura. Juu wasipochukua kura, the decision ile ya leaders tutakuwa tunafanyiwa na watu wengine huko nje. The youths ukiangalia wenye hapo comrades wana belong, we are the largest in the demographics. Na tukiamua na ukiangalia statistics wanasema we are at 70% sisi kama vijana. So we are capable of making decisions. Umeona? So tukiangalia hivi first time voters tutakuwa wengi, na tukimaliza hii zoezi ya registration we'll be taking them through mambo ya voter education, wajue jinsi ya kupiga kura na the correct leaders wenye wanafaa kuwapigia kura. Juu kama sisi vijana tumeamua haturudi streets tena, we want to make the changes in the ballots. Ndio maana sisi kama Power tumechukua hiyo kazi na tuta make sure tumefikia vijana wote mashinani, shuleni, wakiwa wapi, wachukue kura. So tukimaliza hapa tutakuwa tunaenda chuo kingine, tutakuwa Kenya Coast, KMTC, Port Reitz, ku make sure comrades wote wamechukua kura, na sana sana wale first years ambao wamejoin na ambao hawana kura. So tunaomba pia watu wetu wa media na watu wengine tukizunguka kufanya this exercise, mkuwe mnatujoin juu you are the amplifiers of this information. Nyinyi tukiwaambia alafu nyinyi pia mna amplify pale nyumbani, watakuwa wanakuja kwa wingi. So tunashukuru sana na tuendelee kukua na vijana, tuweke vijana karibu. Asante.
Kuna mwenye amechukua kura leo?
Yes. Acha nichukue moja.
Sawa, unaweza. Ama kuna mwingine alikuwa anataka kuongea?
Frank.
Frank.
Chukua kura tu uonesha, alafu ongee kidogo vile una feel, eh?
Na useme vile una feel.
Okay. Okay, good morning. Naitwa Franklin, student at TUM pursuing
Sema majina mawili.
Naitwa Franklin Manyinsa Nyabuga. So nimeamua pia kuwa mzalendo, mwananchi, kuchukua hii kura. So make sure pia wewe umekuja hapa, at least you exercise your role kama citizen, ukuwe loyal na tuanze kujipanga kwa 2027. So far so many students washa attend hapa, over 100. So kitu tuna urge ni all the students mko around, you are all welcome. Mko hapa voting, kuchukua voters card ni free na process ni very simple, you just take 5 minutes or less, then you are done, then uendelee na shughuli zako. Kwanza sasa hivi venye kuna mgomo, at least unakuja hapo una pass time badala ya kukaa idle kwenye huko. So you are all welcome. Yeah, thank you.
Mwingine? Acha tupatie.
Naweza
Sawa.
Habari za saizi. Kwa majina naitwa Rachel Mwikali. Mimi ni one of the members kwa Power na official. Kitu ambacho ningependa kusema ni kusema tu asante kwa Team Power kwa kuleta kura kwa ground na pia kwa IEBC. Pia nao ningependa kuambia asante juu si rahisi. Si rahisi watu watoke ofisini wakuje hapa kuandikisha kura. But pia nao pia kwa the comrades na watu hapa mtaani pia nao nawashukuru sana vile wamekuja kuchukua kura. Asanteni.
Vile utawaambia nini comrades kuhusu kuja kuchukua kura?
Kitu ambacho naweza kuambia comrades, wakija kuchukua kura, kura yao ndio itakuwa sauti yao. Juu venye kama venye sahii nini wako on strike. Wangekuwa wakichukua kura wata make a change hapo juu. Ambao kisha make hiyo change, walimu hawataenda strike na doctors hawataenda strike. Because tungekuwa to make the best decision, sahii wanini maleka wangekuwa kwenye strike. Thank you.
Endelea.
Kuna simu inaita.
Abako.
Naanza. Kwa majina naitwa Farhia Jama, member of Power. I would love to urge comrades kuja kuturn out kwa wingi. Your voice, kura yako, sauti yako, and your voice, your change. Kama youths, we should be the drives of change. Si kila siku sisi youths ndo tutapangwa. Ni it's our time kupanga, not sisi kupangwa. Thank you.
Naongezea. Niongezea. So again, mi ndo chairman wa Mwanyagetinge TUM, that is the Kisii students at TUM. Over 4,000 students. No, hao wote pia tumewaaji watakuja. Then sasa kitu tunaomba ni 2027 na onwards, hatutaki, tunataka kuavoid hii kitu mliona the maandamano hii yenye ilikuwa held. Mliona it costed a lot of lives ya youth. So the only opportunity yenye tuko nayo kama youth ama citizens wa Kenya ndo hii hapa, kuchukua kura, then tuta speak through that kwa ballot. Uchague leader mwenye atakusaidia, na hapo youth wengi tuko hapo wenye tutavae pia, mkuje mtupee kura. So far make sure umechukua kura yako, ambia mzazi achukue, then at least muensure the leader mwenye tunaenda kuvotia ni leader mwenye ako na vision, si mwenye ako na self interest. So IEBC, thank you for arranging this occasion and Power, na tunawakaribisha nyote mkuje mchukue kura. Your vote, your future. Thank you. Have a good day.
Mtazamaji, ni hayo ndio tumeweza kupata kwa leo, ambapo usajili wa wapigaji kura unaendelea hapa jijini Mombasa, na vile vile wale wote ambao wangependa kusajiliwa wamehimizwa waweze kujitokeza kwenye sehemu mbalimbali. Kwa sasa tuko hapa TUM, vile vile tukitoka hapa tunaenda pale Kenya Coast National Polytechnic, ambapo tutoka vile vile tunawashawishi wale wanafunzi vile vile na wale walimu waweze kujitokeza kwa wingi na waweze kusajiliwa. Endelea kufuatilia taarifa zetu, nikiripotia nikiwa hapa jijini Mombasa 001. Jina langu ni Linex Mungumba.